You want to give your life to Jesus Christ? Amen. You know, there is nothing good like when you see, hakuna kitu kizuri kama unapoona mtu akimwamini unayemtumikia. Unaitwa nani?
Zainab.
Zainab. Zainab nani?
Faith.
Zainab Faith. Huyu ni mtoto wako. Unaishi wapi?
Ruiru.
Ruiru. Unataka kumpeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Unataka kubadilisha imani. Kwa nini?
Na mambo mengi.
Mambo mengi. Umeona Yesu anaweza. Mungu wetu umeamini anaweza kukusaidia.
Ndio nataka leo nijipeane kwa Mwenyezi Mungu.
You want to give your life to Jesus. You want to change your faith. Unataka kuondoka kwa sheria.
Ha?
Unataka kuondokea sheria uingie katika neema. Utakuwa unavaa hivyo ama utabadilisha?
Nitajistiri, sitavaa tu hivi. Nitavaa tu nguo ya heshima.
Utavaa nguo ya heshima. Umechoka kuvaa sheria, unataka neema na imani. Amen. Pigieni Yesu makofi mazuri. And very soon nitakubatiza. Yeah?
Nilikuwa naomba kuombewa juu sijui nitaieleza aje, ni kama spirit ya rejection ndio nilikuwa nataka kuombewa.
For God so loved the world that he gave his begotten Son so that you can feel loved. In this church, you will be loved. In this church, you will be appreciated. In this church, you will be taken care of. We believe in Jesus. Sisi tunaamini Yesu anayependa. Kanisa hili utapendwa kama hukupokea mapenzi nje. Kanisa hili you will be shown the way. Na usiwe na shaka, usiwe na hofu, hapa utapendwa. There is now no condemnation in your life.
Amen.
There is now no power in the force of rejection.
Amen.
You are receiving a new life today.
Amen.
Leo hii unapokea maisha mengine mapya. In the name of Jesus Christ. Angalia service ya kwanza vile watu wanaokoka. What about the second service? Nataka mshikane mikono. Nataka urudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu,
Na Yesu, naja kwako,
naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi,
Na kuanzia leo
na kuanzia leo
nimeachana na dhambi.
nimeachana na dhambi,
Nimeachana na makosa.
nimeachana na makosa,
Ili Yesu nikutumikie.
ili Yesu nikutumikie
Uwe Mungu wangu nami niwe mwanao.
wewe Mungu wangu, nami niwe mwanao.
Kuanzia leo nitakufuata, nitakutumikia.
Kuanzia leo nitakufuata, nitakutumikia.
Yesu, badilisha maisha yangu.
Yesu, badilisha maisha yangu,
Najiondoa kwenye laana ya kifo, ya kutopendeka, ya matatizo, ya shida.
najiondoa kwenye laana ya kifo, Ya kutopendeka, ya matatizo, ya shida.
Yesu uniondoe, nifanye kiumbe kipya, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Yesu uniondoe, nifanye kiumbe kipya, nami nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha kifo na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Ondoa jina langu kwenye kitabu cha kifo na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Kwa ulimi wangu nimekiri Yesu kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu.
Waumini wangu nimekiri kama Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu.
Nimeokoka na nimeamini.
Nimeokoka na nimeamini.
Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeokoka na nimeamini.
Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, nimeokoka na nimeamini.
Let us celebrate Jesus. Kuanzia leo nitawaambia jinsi Yesu Kristo alisema, msitende dhambi tena. Kwa hivyo mtakapoketi katika ibada, mketi mkijua dhambi zenu zimefutwa, dhambi zenu zimeondolewa. Na hili ndilo ombi la moyo wangu, ya kwamba kuanzia leo mlichopoteza katika dunia kitarejeshwa mikononi mwenu. Mahali hamkuenda mtaenda. Wale hawakuwapenda sasa watawapenda. May you receive the anointing of progress in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo. Tutakapomaliza ibada ya pili, msiende nyumbani, nitawaona. Are we together? Mtakuja baada ya ibada, mtaketi hapa, nitaonana na nyinyi na nitaongea na nyinyi. Kwa hivyo wakati huu utapitia pale kwa mafuta, our ushers watawaonyesha jinsi mtakavyofanya, na upande huu mpokee mafuta mapya ya usameheo wa dhambi zenu katika jina la Yesu Kristo. Wapigieni makofi in the name of Jesus Christ.